Leo hii najua wewe uko na bibi. Umeoa? Okay, umeoa? Kama umeoa, ambia bibi yako akuachie hata siku moja uingie kwa kitchen, ndio ujue mahali serikali imetufinya nayo kwa koo. Ni kweli? Ukiingia kwa kitchen upike hata siku moja, utajua wanawake wanapitia nini kwa hiyo kitchen. Ndio uletewe chakula uwekewe wapi? Kwa meza.
Kwa meza.
Vitu zimepanda bei. Unga leo ni 210. Ingawa serikali ya Uhuru Kenyatta maisha ilikuwa ngumu, lakini Uhuru Kenyatta kama unga ilikuwa inaenda kugonga 200 shillings, Uhuru alikuwa anakuja na unga ambayo ni alternative na watu walikuwa na kazi. Tunaweza kumbuka nyakati ile unga ya soko ilikuja, mnakumbuka?
Eh.
Pembe na ndovu zilikuwa zimepanda, tukakuja na soko kama unga ambayo ilikuwa alternative, unga ya watu wa chini. Ni kweli?
Eh.
Na ilikuwa tamu.
Eh.
Nyakati ambayo unga ya soko ilipanda, tukakuja na unga ambayo ilikuwa inaitwa Raha. Mnakumbuka?
Eh.
Raha ilikuwa bei ya chini. Kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, Uhuru alikuwa anacheza na economist. Nyakati ambayo unga ilikuwa imepanda, tunakumbuka unga ya 210 ikikuja. Unga ya 210 ilikuja kwa sababu unga zingine zilikuwa zimehike bei. Serikali ikaleta hiyo unga kama unga ya mtu wa kawaida anaweza afford. Leo hii ni mbaya sana mtu kusema ya kwamba maandamano. Leo hii ukipewa 1000 uingie nayo kwa nyumba, hata transport ya kuenda nayo kesho kazini hautapata.
Hauna.
Mafuta ya kupika ni 250. Unga ni 210. Hiyo ni pesa ngapi umetumia? 400 and
60.
hiyo ni 4 460. 460 haujanunua ingredients za kupika. Turudi kwa mtu wa mjengo, si anaitwa Hustler? Mtu wa mjengo anaitwa nani? Hustler. Gas, ukijaza gas ni pesa ngapi leo? Ni 1500. Mtu wa mjengo ambaye analipwa 500 kwa siku, mtu wa mkono ambayo ndio hustler wa Ruto, anahitajika kufanya kazi siku ngapi ndiye ajaze gas? Tatu. Bila kunywa maji, bila kula lunch, bila kufanya anything. Ndio huyu mtu aweke chakula wapi? Kwa meza. Raila anasema tuendeni maandamano ili ile subsidy ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka irudi.
Irudishwe.
Ndio ule mtu wa mjengo hata kama anafanya kazi siku 3 kununua gas, tumpunguzie afanye kazi siku moja ili anunue gas. Hii maandamano, my friend, let us not reason. Umejua ukikuja hapa bunge kuwa open, sema kitu kwa akili yako. Wale ambao hapa, unajua nikikukuta kwa kijiji sisi ni marafiki, ni kweli? Lakini hapa bunge sema ile kitu, ukiona huyu anasema Ruto ni mkora, tunasema ni mkora hapa kwa bunge. Ukiona mtu anatukana Raila, unakubaliwa hapa kwa bunge, ni kweli? Lakini huko nje unaweza sema hivyo ukapigwa na watu. Lakini hapa bunge ukitukana hata Raila hautapigwa, ukitukana Ruto hautapigwa, lakini huko nje umekubaliwa hapa kufungua roho. So usituambie Raila na wakora wake. Utatuambia Raila ni Raila na wakora wake, lakini Wajaluo wako kazi. My friend, wewe unafanya kazi. Ni kweli? Leo unafanya kazi. Na itanithibitishia uko hapa mpaka saa hii kwa sababu kazi haifanyi vizuri. Ni kweli? Uko hapa mpaka saa hii kwa sababu kazi haifanyi vizuri.
Ama ana. Ama ni ya kubahatisha.
Na huwezi kuwa hapa saa hii na ilifika hata saa hii kwa barabara utaona V8 zikitembea. V8 ilikuwa inaonekana asubuhi tu kwa sababu kulikuwa na kazi.